Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtukuza. Nashahidilia kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Pia nashahidilia kwamba Mtume Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake. Rehma na amani zimwendee yeye na alize na maswahaba wake na Waislamu watakaojaliwa kufata sunna za Mtume na wakaigiza mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kuwa pamoja katika kufata sunna za Mtume. Ndugu zangu, kumepita wiki mbili darasa letu limekwama kidogo kwa sababu ya dharura fulani fulani ambazo zilituzuia kuhudhuria kwenye darsa. Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuendeleza katika vikao hivi ambavyo ni vya kukumbushana na atunufaishe kwavyo. Ndugu zangu Waislamu, darsa la leo kama kawaida, darasa letu hapa msikitini tunazungumzia maradhi yanayoitatiza jamii, maradhi mbalimbali ambayo yako katika jamii yetu au katika maisha ya watu yanapelekea Uislamu kucheza au kutokuwa na nguvu, kuathirika kutokana na maradhi hayo. Lakini kutokana na munasaba wa wakati tuliomo, darasa hii ya leo ni kabla tu ya siku mbili tu ili tuingie katika siku 10 bora duniani katika mwaka, ambazo ni siku za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Nikawa nimeonelea kwamba itakuwa ni kuzidhulumu siku hizo kwenye darsa kama hii ambayo ni kabla ya siku hizo kwa siku mbili, tusikosi kuzungumzia siku hizo. Ndugu zangu Waislamu, leo tuna tarehe 28 ya mwezi wa 11 wa Kiislamu, mwezi wa Dhulqaada, na Allah akipenda baada ya siku mbili tu, kesho na kesho kutwa, ikiwa mwezi utakuwa mrefu au ni kesho peke yake ikiingia ikawa tarehe 29, pengine mwezi ukionekana, kesho kutwa tukawa tumeanza tarehe 20, tarehe 1 ya mwezi wa Dhulhijja. Na huyu mwezi wa Islamu, mwezi wa 12 wa Kiislamu, ni mmoja katika miezi mine mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu aliifadhilisha kwa miezi mingine, ambayo ni mwezi huyu wa 11 Dhulqaada ambao tunaelekea kuumaliza, kisha mwezi wa 12 ambao ndio Dhulhijja, kisha mwezi wa kwanza wa Kiislamu mwezi wa Muharram, kisha mwezi wa saba wa Kiislamu ambao ni mwezi wa Rajab. Hii ni miezi mitukufu ndugu zangu Waislamu. Hii ni miezi mitukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliitukuza kwa miezi mingine. Ina fadhila zake na ubora wake mkubwa. Na tumeomba Waislamu kwenye hii miezi mine watu kujikusuru kwa hali na mali ili tuonekane tunazidisha kumsogelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamrisha watu wajitahidi katika siku hizo wasidhulumu nafsi zao, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Mafumu ya kinyume kwamba jihimizeni katika miezi hiyo kufanya yale ambayo mlikuwa hata katika nyakati zingine mnayapatia uvivu, lakini kwenye hizi siku basi zidisheni juhudi kwenye miezi hii minne.
Lakini pia katika miezi hiyo mine kuna kuja hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Ni siku zinapatikana katika mwezi mtukufu, lakini zina ubora wake pekee, kinyume na ule ubora tumekutwa tunaelewa katika fadhila za miezi mine mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliifadhilisha. Kwa hivyo siku 10 za mwezi wa Dhulhijja zina ubora wa miezi mine na zina ubora wake wa kipekee ambao Allah Jalla Jalaluhu aliweka ndani ya hizo siku. Ndio maana tumeona leo tujaribu kuzungumzia siku hizi 10. Ndugu zangu Waislamu, elewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akurehemu kwamba katika hikma za Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika dalili za kuonyesha ubwana wake Mwenyezi Mungu na upweke wake na sifa zake zilizokamilika ni kwamba Allah amewahusisha baadhi ya viumbe kuwapa fadhila fulani fulani, na akahusisha baadhi ya nyakati kuzipa na fadhila fulani fulani, na akahusisha nafasi fulani fulani kuwa na ujira uliokuwa mkubwa. Ni fadhila za Allah. Baadhi ya viumbe Mwenyezi Mungu amewatukuza na wengine Allah Subhanahu wa Ta'ala akawainua daraja, kama mitume mathalan, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Hawa mitume Mwenyezi Mungu amefadhilisha wao kwa wao daraja zao. Allah pia akafadhilisha nyakati. Kuna nyakati zina ubora kuliko nyakati zingine. Pia Allah akafadhilisha nafasi. Kuna nafasi fulani duniani, ndugu zangu, zina ubora zaidi ya nafasi zingine, kama haram, maeneo matukufu ya haram pembezoni mwa Al-Kaaba. Allah amejalia nafasi hiyo ina uzito zaidi ya nafasi zingine. Kwa hivyo ni fadhila za Allah Jalla Jalalu kuamua kutukuza hapa zaidi ya nafasi hii, au kutukuza wakati huyu zaidi ya wakati huyu, au kumuinua huyu zaidi ya huyu. Hii ni fadhila za Allah Jalla Jalalu. Na miongoni mwa siku zilizofadhilishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufadhilisha siku hizi 10 za mwezi wa Dhulhijja, kutokana na uzito uliomo na fadhila ziliomo na ubora uliomo. Allah amezifadhilisha. Kwa nini? Ili wajiandae wale ambao wanataka kupata zawadi ya Mwenyezi Mungu katika siku hizi, wajiandae wafikie malengo yao, wajiandae wafikie nia zao na maamuzi yao, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoweka nyakati fulani bora ni kuwakusudia wale wenye kutaka kuzitumia nyakati hizo kujikwamulia au kujinyakulia ujira uliokuwa mkubwa na malipo yaliyokuwa makubwa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipojalia siku hizi 10 kuwa siku bora, alijalia ndani yake papatikane matendo mbalimbali ambayo wale watajitolea kuyafanya na kuyatekeleza waandikiwe malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa kwamba Muislamu haumwabudu Allah kwa sababu ya wakati. Muislamu hauko kwa ajili ya kumwabudu Allah kwa ajili ya muda. Ramadhani imekuja, yalla, unaenda unafanya ibada kama ilivyokuwa baadhi ya ada na mazoea ya watu wengi. Allah hajajalia kwamba ibada iwe ni kwa sababu ya muda.
Wala hajajalia kwamba ibada iwe kwa sababu ya kuingia wakati fulani. Ibada ni ya daima, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwenye Suratul Hijri, wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako na uendelee kuabudu mpaka ujiwe na mauti. Mwabudu Mola wako mpaka ujiwe na mauti. Usikatishe ibada yako kwa muda fulani kuisha, au kupunguza ibada yako kwa muda fulani kutoweka, au kwa sababu umepata watu fulani uko nao ongeza ibada, na wakikutoka punguza ibada. Hapana, Allah ameweka kigezo cha kumaliza cha ibada yako ni kujiwa na kifo. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka mauti yakujie. Na wewe ukimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio asili ya kwamba watu wamwabudu Allah mpaka kufa kwao, na hakuna siku wataacha kuabudu. Lakini kutokana na kuwa kuna nyakati zina ubora zaidi na zina fadhila zaidi, tumehimizwa na dini yetu, tumehimizwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa macho kwenye nyakati hizo, kuamka, kujitolea ili nyakati hizo kweli tuzitumie kwa faida ipasayo, zisitupite. Ingawa kwamba tumedumu kwenye ibada mwaka mzima, lakini kwenye siku hizo tuongeze bidii na tuongeze juhudi. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwenyewe akawa mwalimu mwema kwa kutuonyesha mifano pindi zinapoingia nyakati kama hizo zilizo na ubora na utukufu, anapita mbele Mtume kutuonyesha namna ya watu kujitoa muhanga na muda wao kwa ajili ya kutafuta hiyo kheri isiwapiti. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha uzito wa siku hizi, na tukahimizwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutozipoteza kufatana na ubora wake uliomo. Tuzitumie vilivyo ili tujitumie thawabu na ujira mkubwa Allah Jalla Jalaluhu alituwekea ndani ya hizo siku. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia siku hizi ndani ya Qur'ani katika kuonyesha uzito wa siku hizi. Allah anasema walfajri walayalin ashr, walayalin ashr. Kawaida kile anachokiapia Mwenyezi Mungu kinakuwa na uzito fulani, kinakuwa na uzito fulani. Haapii Mwenyezi Mungu kitu bure tu hakina uzito. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa tunakuta ameapia hizi siku, ameapia alfajiri, wakati wa alfajiri uzito wake na fadhila za wakati huyo zinajulikana. Kisha akasema walayali na ashr, na hapa kwa alfajiri, na ninayapia masiku 10, mausiku 10. Haya mausiku 10 ambayo aliapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafasiri wengi wa Qur'ani wakayapeleka kwamba ni murad ashru Dhilhijja, ni siku 10, yale mausiku 10 ya mwisho wa mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Na hii kauli ndio ikawa na nguvu, kinyume na kauli zilizotangulia waliona kwamba ni masiku 10 ya mwisho wa Ramadhan au ni masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza. Lakini kauli ya wengi katika wanavyoni wakasema ni masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa 12 wa Kiislamu ambaye ni mwezi wa Dhulhijja. Kwa nini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu umeapia masiku 10 au mausiku 10 haya yanayopatikana katika Mwezi wa Dhulhijja. Kaja kuyabainisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuonyesha haya masiku 10 ambayo Mwenyezi Mungu ameapia uzito wake ni upi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalamu akatueleza kwenye hadithi ya sahaba maarufu Abdullah ibn Abbas, radhi za Allah zimwendee yeye na babaye. Anasema Abdullah ibn Abbas kwamba alimsikia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, Mtume anasema, Abdullah ibn Abbas anatusimulia, alisema nini Mtume? Ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi minhu fi hadhihi al-ayami al-ashr. Mtume alitangaza akawaambia masahaba, sikilizeni, hayapatikani masiku, ma min ayamin, hayapatikani masiku ya aina yoyote kwenye mwaka, al'amalu salihu ahabu ila Allahi minhu fi hadhihi al-ayami al-ashr, ambapo masiku hayo mtu al'amalu salihu fihinna ahabu ila Allahi minhu, mtu kutenda amali njema katika masiku hayo itapendeza sana na itapendwa sana amali hiyo kwa Allah zaidi ya kila kitu, kama kutenda matendo mema katika siku hizi 10. Mtume alayhi salatu wasalam akatukatalia kupatikana siku zingine ambazo atafanya mtu kitendo cha kheri kikapendwa na Allah zaidi ya anavyokipenda kinapotendwa katika siku hizi. Maswahaba walikuwa wanastamia kwa Mtume, wanamsikia anavyowasomesha. Kwa hivyo wanaposikia maaluma mpya, yani information mpya ambayo pengine inagusa kidogo vitu ambao walimsikia Mtume anasema, lazima wamuulize. Uko nyuma waliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayyul amali ahab ila Allah, e Mtume, ni amali gani ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda kuliko amali yoyote ile? Waliwahi kumuuliza huko, Mtume akawajibia kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, aljihadu fi al-imanu billah, kumwamini Mungu. Kisha nini? Akawaambia kupigana kwa ajili ya Allah. Sasa hapa kwenye hadithi Saili ametangaza Mtume kwamba hakuna amali yoyote njema itayotendwa ikapendwa kwa Allah kama amali ambayo imefanywa kwenye siku hizi 10. Ilibidi wamuulize, wakamuuliza, ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, unamaanisha ya kwamba amali njema tutayotenda katika siku hizi 10 ni bora kuliko kila amali iliyotendwa kwa mwaka, hata jihad. Kama mtu ametoka akaenda kupigana kwa ajili ya dini yako, naye pia ataonekana hajawa na amali inayopendwa kwako kama huyu aliyotenda wema kwa siku hizi. Mtume akajibu, ndiyo, hata jihad, wala aljihadu fi sabilillah, hata aliyopigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku zingine hajawa na ujira na malipo na kupendwa amali yake kwa Allah kama aliyofanya hivyo katika siku hizi, au aliyofanya amali yoyote ya kheri katika siku hizi. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bishai, isipokuwa Mtu aliyetoka kwenda kupigana kwa ajili ya Allah, kafungasha nafsi yake mwenyewe na akafungasha na mali yake, akapigana kwa ajili ya Allah, mali huko ikaporwa ikamalizika, na yeye akauawa huko, huyo ndo atakuwa na ujira na fadhila zaidi ya yule atayetenda wema katika hizi siku 10. Lakini aliyepigana akanusurika akarudi, la, yule aliyetenda wema na kheri katika siku 10 hizi bado yuko kwenye ubora. Hii hadithi Waislamu ukiisikia ni hadithi katika Sahih al-Bukhari na katika Sahih Muslim na katika Sunan ya Abi Daud, katika Sunan Tirmidhi, katika Sunan Ibn Majah, katika Musnad ya Imamu Ahmad. Hadithi imetambaa kwenye vitabu vyote vikubwa vya hadithi, ni hadithi sahihi. Ukiisikia unahisi kwamba ni hadithi nzito, hadithi nzito katika kuonyesha fadhila na ubora wa siku hizi. Hadithi hii ndugu zangu imepokelewa na hadithi nyingine ya kuja kuikaza tena. Ya kwanza hiyo, ikaja nyingine tena inatoka kwa huyu huyu sahaba kwa njia nyingine. Hiyo ameipokea kwa njia na akapokea hadithi nyingine kwa njia nyingine, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min amalin azka inda Allahi azza wa jal wala a'zama ajran min khairin ya'maluhu fi ashri al-adha. Ikawa wazi kuliko ile ya kwanza. Inapatikana katika Sunanu Darimi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna matendo yoyote ambayo yamesafika, azka, yamesafika sana kwa Allah na a'dhamu ajra, yana kipaji kikubwa cha malipo kwa Allah kama amali ya kheri ambayo Muislamu anaifanya katika siku hizi 10 za Dhulhijja. Haipo hiyo amali yoyote ile yenye usafi kwa Allah na yenye malipo mabora kabisa kuliko amali anaifanya Muislamu katika siku 10 za Dhulhijja. Qila, akaulizwa tena, wala aljihadu fi sabilillah, e Mtume, unamaanisha hata kama mtu ameenda kupigana kwa ajili ya Allah bado amezidiwa ujira na huyo mtu? Qala wala aljihadu fi sabilillah, akajibu vile vile alivyojibu kwenye hadithi ya kwanza, hata kama ameenda kupigana kwa ajili ya Allah, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bishai, isipokuwa mtu ambaye alitoka yeye na mali yake akavitumia kwa ajili ya kuipigania dini, vyote vikaishia huko, yeye hakurudi na mali haikurudi. Huyo ndo ataonekana bado yuko juu. Lakini yule aliyekwenda akarudi, aliyetenda wema na kheri katika Dhulhijja, bado yuko juu yake. Allahu akbar, Allahu akbar. Angalieni zawadi Allah anawapa watu. Hadithi hiyo ikaungwa mkono tena na hadithi nyingine katika kitabu cha Imamu Ahmad, ikapokelewa na Abdullah ibn Amr ibn al-As, sahaba mwingine, Allah mridhie, anasema kuntu inda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nimekaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhukirat lahu al-a'malu, watu wakawa wanataja matendo bora. Mtume amekaa, Abdullah ibn Amr ibn al-As naye yuko pale kwenye kikao, watu wakawa wanataja matendo bora mbele ya Mwenyezi Mungu.
Walipomaliza kusema walioyasema, faqala, Mtume akasema, ma min ayamin alamalu fihinna afdal min hadhihi alashr. Sikilizeni nikwambieni, mmetaja mengi, lakini hayapo masiku yoyote kujitolea kufanya wema ndani yake ni bora kwa Allah kama haya masiku 10. Qalu, wakamuuliza ulizo lile lile, ya Rasulallah, aljihadu fi sabilillah, kama wenye kumkumbusha Mtume, unasahau ujira wa jihadi kwa ajili ya Allah. Qal, akawaambia, wala aljihadu illa an yakhruja rajulun binafsihi wa malihi fi sabilillah thumma takunu mahjatu nafsihi fi. Sikilizeni, hata kupigana kwa ajili ya Allah mtu hajawa na ujira kama huyu, isipokuwa mtu ambaye ametoka na nafsi yake na mali yake, kisha ikawa ndiyo kulala kwake huko huko, maana yake akamalizikia huko huko, huyo ndo ataonekana bado ndio ana ujira mkubwa. Hizi hadithi kama gisi mnazisikia, hadithi tatu, na zote hadithi ziko sahihi. Wanavyoni wa hadithi waliziweka hapo katika kuangalia yaliyomo ndani ya hadithi hii, wakasema hadithi hizi na zingine zenye kuwa na maana kama hii katika hadithi zinazoonesha ubora wa matendo mema, ukweli wa mambo, zinaonyesha kwamba siku 10 za Dhulhijja ndiyo siku bora kabisa kwa mwaka mzima. Siku 10 za mwezi wa Dhulhijja ndiyo siku bora kwa mwaka mzima, min ghairi istithna, bila kutoa siku yoyote. Hata ni bora kuliko siku 10 za mwezi wa Ramadhani zile za mwisho. Imamu Ibn Kathir Allah mrehemu, na yeye akasema kwa jumla hizi hadithi tukizisikia na yaliyosemwa na wanavioni katika kuonyesha kwamba siku 10 hizi afdalu ayami sana kama anataka bihi alhadith, ndiyo siku bora mwaka mzima kama ilivyosema hadith. Na wakafadhilisha hizo siku 10 wanavioni wengi mpaka wakasema ni bora hata kuliko siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Wakasema ndani ya hizi siku yanayotendeka ukiangalia kipicha ni yale yale yanayotendeka kwenye zile siku 10 za mwezi wa Ramadhani, kuswaumu mchana na kufanya ibada usiku. Lakini kuna ziada katika hizi siku 10 za Dhulhijja, pana kitu ambacho mwa zile siku hakuna, ambayo ni ibada ya hija. Ibada ya hija, kutekeleza faradhi ya 5 ya Kiislamu, kule hamna, lakini humu imo. Ndio maana hizi 10 zinaendelea kuonekana bora. Wanavyuoni wengine wakasema, wakenda katikati, wakachukua msimamo wa katikati, wakasema ayamu hadha afdalu wa layali dhalika afdal. Tuchukue dalili zote tuziweke katikati. Ukiangalia siku 10 za mwezi wa Ramadhani za mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha siku moja, usiku mmoja, akasema una ubora kuliko miezi 1000. Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, usiku mmoja ndani ya mwezi wa Ramadhani, siku 10 za mwisho Ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hesabu ya haraka, ukiigawa miezi 1000 kwenye idadi, yani alivyosema Mwenyezi Mungu Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Ukiichukua miezi 1000 ukaigawa ili ikupe ni idadi ngapi ya miaka, utapata miaka 83 na miezi juu. Miaka 83. Hizo ni fadhila za usiku mmoja peke yake, na haijapatikana dalili nyingine kwenye suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba kuna usiku wowote ule una thawabu na ujira za zaidi ya miezi 1000 kwenye huyo usiku, haijapatikana. Ama hadithi iliyopatikana ya kuonyesha ubora wa siku 10, Mtume alisema ayyam, na yaumu kwa Waarabu wanakusudia mchana, na ile aya ilisema laila, usiku. Wanavyoni hawa wakenda katikati wakasema ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa alitaka kuonyesha fadhila ya kila kimoja katika hizi siku 10 kwenye wakati wake. Lailatul Qadr ni usiku unapatikana katika zile siku 10, na mchana wa Arafa ambayo ndio sababu pekee ya kuonyesha kwa usu mchana ibada ya hija imekamilika kwenye siku 10, iko mchana, jua halijazama. Kumbe siku 10 za mwezi wa Dhulhijja hizi ambazo tukoemo, tunaanza kesho kutwa, ni bora mbele ya Allah kwa mwaka mzima, na matendo yataitendeka katika hizo siku 10 mchana ni bora kuliko matendo yote Muislamu atayafanya kwa mwaka mzima. Ubora wa siku hizi unakomaa mchana zaidi. Ama siku 10 za mwisho wa Ramadhani ambapo ndio inapatikana usiku wa Lailatul Qadri, ubora wake ni usiku na fadhila zake ni usiku. Ikawa kauli hii iko katikati na imenusuriwa na wanavyoni wengi kabisa kuisapoti, wakasema ubora wa siku 10 za mwezi wa Dhulhijja ni mchana, usiku ndiyo ni bora sawa na ule ubora wa miezi 4 mitukufu, lakini zile fadhila haswa ziko mchana. Na ubora wa siku 10 za mwisho wa Ramadhani ni usiku, ambapo ndio panapatikana usiku wa Lailatul Qadr. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa usiku anakesha zile siku 10 zote za mwisho, yuko macho, anaamsha familia, anakesha usiku, anakaa itikafu siku zingine msikitini. Kwa nini? Kwa kuvizia usiku ule kwa njia za kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kufanya ibada. Na mchana wa hizi siku Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajishughulisha na aina mbalimbali ya ibada ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, ili pia aprofite mchana wa siku hizi kwa kumpwekesha Allah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukawa tumediriki kwamba siku 10 hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha na ametufadhili kwazo ni siku kubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa mida ya mchana ambao tutaanza watu wakiwa wanashinda mchana kwenye shughuli zao, kwenye kazi zao, kwenye mambo yao, lakini pia wasiwe wanasahau ule muda wa mchana kama ni muda bora kabisa, waprofite ingalau saa 2-3 kuzimpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi siku 10. Kwa nini? Kwa sababu wakati ujira mkubwa na wajichumie thawabu zilizokuwa nyingi katika siku hizo.
Imamu Ibn Rajab Allah mrehemu akasema almufadala hizi manake daraja alizozitoa Mtume kwa hizi siku kutenda matendo mema ni kwa mtu aliyefanya jihadi, mathalan amefanya mara moja, au ni kwa mtu ambaye amefanya je, ni kwa mtu ambaye amefanya haya matendo kwa siku zote 10 akafanya wema, au ni mtu ambaye alifanya mara moja? Akasema daraja ya fadhila iliyotolewa kwenye hizi siku 10 kuliko jihadi kwenye idadi ya masiku yote 10, kwa maana kwamba mtu akifanya amali njema ikakaa muda wa siku zote 10 hizo, ile amali yake njema, mustaghriqan jamia ayami al-ashr, ikachukua yale zile siku zote 10, fahuwa afdalu min jihadi ashrati ayyam, ni bora kuliko mtu kwenda kupigana siku 10. Na akifanya siku moja ni bora kuliko mtu aenda kupigana siku moja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa daraja ya siku hizi 10, kila siku kivyake. Ukifanya amali ambayo itapelekea siku zote 10 kumalizika, basi ni bora kuliko amali ambayo umeifanya siku 10 kufuatana katika siku za kawaida. Kisha kwa nini hizi siku 10 ziwe na huyu ubora? Tukijiuliza, kwa nini hizi siku 10 ziwe na huyu ubora? Kuna nini mpaka Allah subhanahu wa ta'ala afadhilishe hizi siku 10 kuliko siku zingine? Wakasema wanavioni, ukichunguza unakuta hizi siku 10 zimechanganya mambo mengi ya kheri, zimejaa mambo mengi ya kheri ambayo yanapelekea ziwe na hiyo nafasi kubwa. Na hasa haya mambo ya kheri yako katika wakati watu wanashughulika na mambo ya maisha, lakini hata hivyo watu wanajitolea kuyatumia na kupambana ili wajipokeshe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika kuonyesha ubora wa siku hizi 10 ni kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah haapie kitu kisichokuwa na ubora. Allah amesema walfajri wa layalin ashr, na hapa kwa alfajiri na hapa kwa masiku 10, mausiku 10 ambayo ni ashru Dhulhijja, kama alivyosema Imamu Ibn Kathir. Na kauli hii Imamu Shaukani Allah mrehemu akainasibisha kwa wanavioni wengi, jumhurul ulama, kwamba makusudio ya siku 10 hapa ni siku 10 za Dhulhijja, wala sio siku 10 za Muharram au siku 10 za mwisho wa Ramadhani. Hiyo sababu ya kwanza. Walam yathbut ani nabii sallallahu alayhi wasallama fi ta'yiniha shay'un yajibu al-masiru ilayhi wa min thumma waqa al-khilafu fiha. Mtume sallallahu alayhi wasallama haikuthibitika kwake kwenye hiyo aya alipoapa Mwenyezi Mungu kwamba siku 10, Mtume hakuashiria ni siku za Ramadhani au ni hizi siku 10 za Dhulhijja au ni siku 10 za Muharram, hakuashiria Mtume. Lakini Mwenyezi Mungu aliapia siku 10, na ndio maana wakatofautiana wanavioni ni siku 10 gani zinakusudiwa. Wale walioangalia fadhila ya hizi siku 10 kama jumhuri ya wanavioni wengi katika wanavioni akasema ni hizi 10 hizi. Lakini wale walioangalia ubora pia wa Lailatul Qadr na siku 10 za mwisho wa Ramadhani Wakasema ni zile siku 10. Na wale walioangalia ubora wa tauhid ya kumpokesha Allah kuwa hakupatikana adui wa tauhidi duniani kama alivyokuwa Firaun. Si ndio mtu wa kwanza alijiita Mungu mkubwa? Hajapatikanaga duniani kiumbe akajiita kama yeye ni Mungu mkubwa, ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu mkubwa. Firauni ndio alijiita jina hilo na akajipanga jina hilo. Kumbe na yeye alikuwa ni kigogo katika watu waliipiga vita tauhidi duniani, kumpwekesha Allah. Siku ya kuangamia kwake aliangamia tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, na Allah katika siku hiyo akamwokoa Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam akawa amenusurika yeye na kaumu yake. Siku hiyo ni ushindi wa tauhid. Wale wakasema siku 10 ni zile zinamalizia mwezi wa Muharram, ambayo zinamalizia siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Muharram, ambapo alididimia ndani yake Firaun ndani ya maji, Allah akamwokoa Nabii Musa alayhi salam. Baadhi wakasema zile. Kwa hivyo Imamu Shaukani, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika kitabu chake Fathul Qadir akaashiria kwamba hii kauli inayosema maksudio ya siku 10 hapa ni hizi siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, ndio kauli ya wengi katika wanavyoni wa tafsiri ya Qur'an, na linakuja kuambatana na hadithi tatu tulizozisoma kule mwanzo kwamba hakuna matendo yote bora mbele ya Allah yatayependwa kwa Allah kama siku 10 hizi alizoashiria Mtume. Kwa hivyo akasema hiyo ni sababu ya kwanza ya kufanya ubora wa zile siku 10. Sababu ya pili, anna Rasula sallallahu alayhi wasallama shahida bi annaha afdalu ayami dunya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alishuhudia mwenyewe kwa maneno yake kwamba hizo siku ndizo siku bora kuliko siku za zilizoko duniani kwa mwaka mzima. Aliposema hakuna siku bora kutenda wema na ukapendwa na Allah kama hizi siku. Sababu ya tatu wakasema annahu hatha fiha ala al-amali salih. Mtume sallallahu alayhi wasallama alihimiza katika hizo siku watu wajihimize na kutenda matendo mema, lisharafi zaman binisbati li ahli al-amsar, kutokana na ubora wa wakati huyo, ni katika miezi mitukufu mine, halafu ni katika siku ambazo Mtume Mwenyezi Mungu amezifadhilisha kwa wale walioko mijini kwao. Wa sharafi makani aidha, na kwa mahujaji wanaongezea ubora mwingine kwa kuwa wako sehemu tukufu, wako sehemu tukufu. Hizi siku 10 zinawapitia, wako sehemu tukufu pembezoni mwa Kaaba, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona? Kwa hivyo hii pia inazidisha uzito wa siku hizo 10. Nne, hizi siku 10 kuna ibada zimeruhusiwa ndani yake za kumtukuza Mwenyezi Mungu, ibada za kumsabihi Mwenyezi Mungu, ibada za kumhalil Allah, la ilaha illa Allah kwa wingi, takbira kwa wingi, zimewekwa katika hizo siku 10. Na hizo ni katika ibada kubwa mtu kudumu nazo katika siku hizo, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie na baba yake. Mtume anasema ma min ayamin a'zamu inda Allahi wala ahabba ilayhi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayami al-ashr, hakuna siku ambazo Mungu anapenda sana wala matendo yanapendwa sana kwa Allah kama hizo siku 10. Faakthiru fihin, zidisheni katika hizo siku haya maneno la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah Lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Semeni sana hayo maneno katika mchana wa mwezi wa siku hizo. Allahu akbaru, Allahu akbaru, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haya maneno myaseme sana, takbir, kuanzia tarehe 1 ikiingia tu ya Dhulhijja, kuanzia tarehe 1 tu ya mwezi wa Dhulhijja ikiingia tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ibada. Miongoni mwa ibada zimewekwa ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwenye Suratul An'am, kwenye Suratul Hajj aya 28, Allah anasema liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia watu kuwa katika ibada za hija waweze kuona fadhila zao na mazuri Mwenyezi Mungu amewawekea, na wapate bahati ya kulitaja jina la Mwenyezi Mungu katika siku hizi ambazo ubora wake Mwenyezi Mungu anaujua sana, ubora wake Mwenyezi Mungu ameutakasa, ameutukuza sana. Wataje jina la Mwenyezi Mungu kwa wingi, na pia waweze kutaja jina la Allah katika vichinjwa vyao Mwenyezi Mungu aliwajalia kuvipata hiyo siku ya kuchinja. Kumbe Mwenyezi Mungu akataja watu wamtaje kwa wingi katika hizi siku, na hizi takbira zinaitwa takbiratun mutlaqa, ni takbira ambazo zinakwenda mahala popote kwenye mtu yuko. Mwa hizi siku 10 tunaanza katika ibada bora ni hiyo takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mahala popote, kazini, nyumbani, ukiwa kwenye gari, ukiwa unatembea na mguu, mkiwa wawili, mkiwa kwenye kundi, popote mtapokuwa, takbira hizi ziwe mara baada ya mara. Mkiongea mkakumbuka, mnarudia kwenye takbirat, kila mtu kivyake. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tumtaje Mwenyezi Mungu sana. Walikuwa wanamtaja Mwenyezi Mungu maswahaba wakiwa mashambani wakilima, wakiwa kwenye maji wanateka, wakiwa sokoni wafanya biashara, wakiwa mahala popote, takbira hizi wanaziendeleza kwa muda wowote ule. Hizi takbira ni kinyume na zile tumezoea za nyakati za sala ambazo zinaitwa takbiratun muqayyada, ni takbira zimefungwa kwa wakati fulani kwenye hizi siku katika nyakati za swala. Yani kila baada ya swala tunatoa takbira, kila baada ya swala tunatoa takbira. Hizo ni kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa, kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa, yani tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja, alfajiri tunaanza kutoa takbira hizo, zinaendelea mpaka baada ya asiri ya tarehe 13, yani siku 5, tarehe 9, 10, 11, 12, 13 la asiri. Hizi takbira zinaitwa takbira muqayyad, za wakati maalumu, baada ya sala. Tukimaliza kusali jamaa au misali peke yako sala katika faradhi, unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hizi takbira hizi za kumtukuza Allah baada ya kila sala ni kwa muda wa hizo siku 5, Kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa mpaka laasiri ya siku ya 13 baada ya laidi, maana siku 3 baada ya laidi. Ama hizi takbiri za siku 8 ni za nyakati zote, nyumbani, sokoni, kazini, ukiwa shamba, ukiwa peke yako, mkiwa na watu, almuhimu wakati wowote, nafasi yoyote ambayo si vibaya utaje jina la Allah, kuzitaja sana au kulitaja sana jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye nafasi hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndio akasema katika sababu pia za kuonyesha ubora wa hizi siku ni Allah kuhusisha siku hizo na ibada kubwa kama hii ya kuendelea kutaja jina la Mwenyezi Mungu sana mahala popote kwenye mtu atakuwa yupo anaporuhusiwa kutaja jina la Allah. Nikisema mahala popote ni mahala unaruhusiwa, usi chooni ukasema hapana, kwa kuwa hauruhusiwi kutaja jina la Allah huko. Sababu ya tano ya kuonyesha ubora wa siku hizo kutajwa jina la Allah ndani, yani kufadhilishwa sana, ni kuwa ndani yake kuna siku ya Arafa. Ndani ya siku hizi ya siku hizi 10 mna siku ya Arafa ambayo inakuwa tarehe 9 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 12. Na siku hiyo ndiyo siku hija ya Waislamu inakamilika. Mtume alayhi salatu wassalam sema alhajju Arafa, hija jamani ni kudiriki Arafa, na yule ambaye amepitwa na Arafa hana hija, na yule ambaye amewahi Arafa hata akitokewa na udharura zingine hija yake itakamilika kwa kutoa fidia ya vichinjwa. Atakamilika hija yake kwa yeye kutoa fidia ya kutokamilisha yale mengine yaliyoshindikana. Lakini akipitwa na Arafa, hata atoe fidia ya namna gani, hija yake imekwisha, haikukamilika, itambidi mwaka ujao arudi tena kufanya hija nyingine. Kwa hivyo ndugu yangu, ikaonekana kuwa Arafa kuingia ndani ya hizi siku 10 ni moja miongoni mwa sababu za kuonyesha fadhila na ubora wa hizi siku 10 ambazo tunazizungumzia. Sababu ya sita ya kuonyesha ubora wa hizi siku 10 kwamba ni hizi siku 10 za Dhulhijja kunapatikana ndani yake vichinjwa siku ile ya 10. Siku ile ya 10 ambayo ndio Eid sisi hapa, ndani yake kuna ibada ya udhiya, ibada ya kujitolea kumwaga damu ya mnyama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwaga damu ya mnyama mwenye miguu minne kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamchinja ng'ombe au ngamia au kondoo, ndiyo ibada. Kumchinja moja katika hao wanyama ni katika siku hiyo ya Eid ni moja katika ibada kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu kumchinja mnyama wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili linaitwa udhiya, ibada ya kichinjwa ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia Muislamu kukifikiria katika hizi siku ambazo tukijaliwa Mwenyezi Mungu akipenda tutazianza tu kesho kesho kutwa. Kwa jumla, ndugu zangu Waislamu, hizi ni baadhi ya upokezi kuonyesha fadhila ya siku 10 za mwezi wa Dhulhijja na ubora wa matendo mbalimbali mazuri yanayotendwa ndani yake. Tayib. Kuna mambo ambayo Muislamu ni sunna ajiepushe nayo katika hizi siku 10 za Dhulhijja.
Ikiwa ana nia ya kuchinja siku ya Laidi, ikiwa ana nia ya kuchinja siku ya Laidi, inapendeza wala sio lazima. So kuna baadhi ya watu wengine wanalazimisha mpaka mtu anakosa amani. Sasa inapendeza, sio lazima. Ukilitekeleza mashallah, unaliandikiwa ujira, na kama ukikosea udhuhia yako haiharibiki. Nini inapendeza? Kutonyoa nywele zako, kutokata kucha zako. Tokea mwezi wa Dhulhijja unaandama mpaka ile siku ya kuchinja. Inapendeza, sio lazima. Yani ina maana mtu kesho kutwa Dhulhijja ikiandama, ukitaka ujikusanyie ujira wote na pasipunguke hata kidogo, uwe umeandaa kukata makucha yako kabla na nywele zako uzinyoe kabla. Dhulhijja ikianza tu basi utorudi kukata makucha, utorudi kunyoa nywele mpaka baada ya kuchinja. Hiyo ni sunna. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, idha raaitum hilala dhilhijjati wa arada ahadukum an yudhiya falyumsik min sha'rihi falyumsik an sha'rihi wa adfarihi hatta yudhiya. Wa fi riwaya fala yamassa min sha'rihi wa bishratihi shay'a. Mtume anasema mkiona mwezi wa Dhulhijja umeandama na mmoja wenu akawa na nia ya kuchinja udhuhia siku ya Laidi, basi aachwe nywele zake na makucha yake, asigusi chochote katika hizi siku mpaka pale atakuja kuchinja. Katika riwaya nyingine ya hadithi hiyo, hii ni riwaya ya Imamu Muslim. Riwaya nyingine isiyokuwa ya Imamu Muslim, nayo pia ni ya Imamu Muslim pia. Riwaya nyingine, fala yamassa min sha'rihi wa bishratihi shay'a, asiguse kwenye ngozi yake, kwenye nywele zake, au wa basharatihi shay'a, na kwenye mwili wake chochote, bimaana asikati kucha, asikati kucha, asipunguzi nywele na asikati kucha. Tayib, wanavyoni kwenye mtazamo huyu wakasema hapa, je, Mtume ameharamisha au amependekeza? Kuna rai mbili. Rai ya kwanza ya kwamba hilo neno Mtume hakulilazimisha, amependekeza. Bimaana mtu una uhuru, ukikata kucha haujadhuru chochote, udhuhia yako iko sawa. Kwa kauli hiyo, bimaana ni kupendekezwa. Kauli ya pili wakasema asli ya neno la kuamrisha ina maana gani? Ina maana ya amri. Maadama ina maana ya amri, na amri ni kulazimisha, na kulazimisha ni wajibu mpaka tupate dalili nyingine ya kuja kufungua ule ulazima kwamba haupo tena lazima. Wao wakaona hapana, amri pale ni ya kulazimisha. Ina maana mtu asithubutu kukata nywele, asithubutu kukata kucha. Kwa hivyo ndio khilafu baina wanavyoni kwenye hali kama hiyo, mtazamo huyo. Na Sheikh Mwenyezi Mungu amrehemu akamili kwenye kauli ya kulazimisha. Sheikh Fauzani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie umri kwa kuwa yuko hai, akamili kwenye kauli ya kwamba kulazimisha ndio bora, mtu asifanye upuuzi, bali ajihimize kuonyesha kujisogeza kwa Allah na Kujipendekeza kwa Allah mpaka hata baadhi ya viungo, yani vitu katika mwili wake asiviondoi. Lakini hilo linarudia kwa yule ambaye atakuwa amefanya hiyo, ikiwa mathalan atahisi maudhi kwenye mwili wake, akahisi kwamba hakujaliwa kukata kucha zake au kunyoa nywele zake kabla hapo, na zikawa zimekuja kwa sura haipendezi, mashaallah, maadama ni suala liko na mwelekeo au kauli mbili baina wanavyoni kati ya wenye kuona ulazima au sio lazima, haiwezi kuleta madhara na haiwezi kuharibu kichinjwa chake. Wallahu aalam. Naam. Kwa hivyo, lakini sunna kutekeleza na kukamilisha inakuwa ni bora zaidi. Kama mtu atakuwa na nia ya kuchinja na ana nywele nyingi anataka kuzipunguza, zipunguzwe kabla ya Dhulhijja kuandama, na akate kucha zake kabla ya Dhulhijja kuandama, ili asalimike na tofauti ya wanavyoni ambayo inamjia kuhusu kufanya hivyo ndani ya Dhulhijja. Tayib, kazi ambazo Muislamu anatakiwa afanye Dhulhijja ndio imeandama, tufanye nini kama Waislamu? Ibada gani ambazo tujikite kwazo sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wadhaifu ashri Dhulhijja, matendo ambayo anaweza kuruhusiwa Muislamu kukimbizana nayo na kuyatenda katika siku 10 za Dhulhijja. Jambo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, ingawa lilicheleweshwa zikawekwa jambo la sita, lakini huwa ni jambo la kwanza kwenye ibada zote kubwa Muislamu anataka kufanya, ambalo ni jambo la tauba. At-taubatu nasuh, kutubu na kuomba msamaha kwa Allah. Kwa nini tulitanguliza? Kama kuna makosa bado mtu anayo, huwa ni kikwazo kwenye mazuri ambayo unakwenda kuyafanya, yale mabaya bado yanakufunga kupata wepesi wa kuyafanya yale mazuri unakusudia kuyafanya. Kwa hivyo yale mabaya ambayo bado yako kwenye mwili ni kikwazo katika wewe kufanya mazuri mengi kwenye huyo muda ambao umeruhusiwa. Kumbe ndio maana hata ukiandama mwezi wa Ramadhani tunahusiwa watu tubu, tumlilie Allah siku zenye zimetupitia huko, kama tulifanya kasoro yoyote, tulie kwa Allah atuondolee, atusamee. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Ni yeye ndo ametuambia, waambie mtume, waja wangu, enyi waja wangu ambao mmekosea sana mpaka mmeziharibu nafsi zenu kwa maasi, msikati tamaa ya huruma Mwenyezi Mungu. Kimbieni kwa Allah, mumuombe msamaha, mtubie makosa yenu. Hakika Allah ni mwingi wa kusamehe madhambi yote. Allah kaonyesha kwamba anasamehe madhambi yote. Kwa hivyo amali ya kwanza Muislamu ajikite kwayo siku unaandama mwezi wa Dhulhijja, yubadiru bitaubati walistighfari walinabati ila Allah. Kila mtu akimbilie kwa Mwenyezi Mungu, aliye atubu, aombe msamaha wa siku zilizotangulia, ili aanze ahadi mpya na moyo uliokuwa safi, usiobebeshwa uzito wa madhambi na makosa katika siku zimetangulia. Kwa hiyo awalu ma yabdau bihi at-tauba, kitu cha kwanza mtu anzana nacho ni kukimbilia mlango wa toba, uombe msamaha kwa Allah. Na nani kati yetu amesalimika? Waislamu wallahi tuna mengi sana, tuna mengi, Na mengi tunayo leo tunayachuma kwa ndimi zetu, kama alivyosema Mtume, aktharu khataya ibn adama fi lisani. Tena haya aliyesema Mtume wakati bado watu wanaokopa kusema, lakini leo ndugu zangu Waislamu, watu wanachuma milima ya madhambi kwa maneno, kwa kusema. Kumbe ili tusalimike, la kwanza ni hilo, tukimbie kwa Mwenyezi Mungu, tuombe toba, tulie, tuombe msamaha wa yale tumeyafanya, tumlilie Allah, kwa sababu Allah anasamehe madhambi. Zije siku 10 tukufu bora, na sisi tuko wasafi, tumeshajikosha miili yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la kwanza. La pili, almubadaratu lisawm, kuharakia na kupupia kufunga siku hizo, kupupia na kuharakia kufunga hizo siku na kutongoja kama wanafanya watu wengine. Sio makosa, ni kazi yako, ni ujira uko hapa, Allah anakuonyesha ndio huyu ujira. Sasa ni wewe kuupokea au kuacha. Kupupia kusaumu, tusingoje tu mpaka siku ya Arafa. Watu wengine wanaendelea wanapiga zao kama kawaida, wanakula, nitafunga Arafa mimi, hana shida. Sio lazima kwamba ufunge siku zote, lakini profite huyu muda, intahiz, tumia huyu muda huyu. Hujui wewe utakuwa hai baada ya siku 10 hizi, hujui, pengine ndio siku 10 za kuaga maisha yako. Unamuaga Allah jalla jalaluhu, umeshindikiza siku zote 10 hizi na swaumu, siku 9 zote umeswaumu, 8 za mwanzo na siku ya Arafa umeshindikiza. Kwa hivyo ni sunna Waislamu hizi siku 10 mtu kufunga, kwa sababu saumu, ndugu zangu Waislamu, ni katika matendo bora ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifadhilisha. Hakuna matendo bora katika ibada kama saumu. Kwa kuwa saumu, ndugu zangu, ni ibada ya kipekee. Ibada zote zile tunazozifanya zinakubali kuingia moria au kutoingia moria, kujionesha. Yaani kila ibada mtu unafanya, ukisoma Qur'ani unaweza kuwa umeifanya kwa kujionyesha kwa watu. Ukitoa sadaka unaweza kuwa umetoa sadaka kujionyesha kwa watu. Ukiswali unaweza kuwa umesali kujionyesha kwa watu. Kila chenye unafanya kwa watu kinawezekana kuingiwa hemo na nini? Na sifa ya riaa. Na riaa inakuja kubatilisha amali yako. Ibada pekee haina picha ya riaa ni saumu. Saumu peke yake ndo hauwezi kufanya kwa kujionyesha kwa watu, kwa sababu una uwezo wa kufanya hivyo watu wakaona umefunga na haukufunga kweli, na wakajua umefunga na haukufunga. Bimaana una uwezo wa kuingia ndani ukala, kisha ukatoka kwa mimi nimefunga, nani ataona hukufunga? Lakini pale unaingia ndani mwako, hakuna mtu anakufuatilia kuone, hakuna mtu anakuchungulia, lakini ukaacha kula na una chakula mbele yako, una kinywaji mbele yako, na zile sababu ambazo za watu kukuona hazipo, ukaacha kula au kunywa, haukuacha isipokuwa ni kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo ibada ya saum la tutasawaru fiha riya, ibada ya riya haionekani ndani yake abadan. Faman sama wa atamma saumahu falaisa illa lillah, mtu akiswaumu saumu yake akiimaliza, basi hiyo saumu ameifanya kwa ajili ya Allah. Juu kama ingelikuwa ni kwa ajili ya watu, angeingia ndani akafunga mlango na dirisha, hakuna mtu anamuona, akala akanywa, akapangua, Allah saumu ya leo, Allah saumu shadid leo, na amekula. Inawezekana pale hakufanya hivyo, masha Allah, lam yafal dhalika illa lillah. Kwa sababu hiyo saumu ikahesabika kama ni katika amali kubwa mbele ya Allah. Ndio maana sababu ya pili, kheri ndugu zangu mbele ya Allah, Inavyodumu kwa mja, kadiri unadumu na kheri, ndio ubora wake unakuwa mkubwa. Ibada ya saum ni ibada mtu anadumu nayo mchana mzima. Hautafanya kwamba unasaumu dakika 10, unadumu na saumu mchana mzima. Kwa hivyo mchana wako wote unakuwa uko ndani ya ibada. Na sisi tumesema wakati bora katika hizi siku 10 ni gani? Ni mchana. Fatughati tula nahari biibadati siyam, unakuwa umeprofitia mchana wako wote kwa ile ibada ya saumu ambayo ndio wakati bora katika hizi siku 10. Hiyo ni fadhila, sababu ya pili ya ubora wa saumu katika hizi siku 10 ambazo Mwenyezi Mungu akitujalia kuingia ndani yake kesho kutwa insha Allah. 10 za mwezi wa Dhulhijja tulisema kwanza, kabla mwezi wa ujaandama, mtu ujiandae usafi wako, unyoe nywele zako mapema, ukate kucha zako mapema, ili mwezi ukiandama tarehe 1 uwe hauna shida tena ukata makucha na kunyoa nywele. Ubaki bila kunyoa nywele, bila kukata makucha mpaka siku ya laidi, ili upate ule ubora uliotajwa na mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kutokata kucha. Hilo ni kabla mwezi haujaandama. Kisha ukiandama mwezi, harakia sana siku ile kufanya toba ya kumlilia Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha kwenye yale ambayo umekosea katika mambo yako, Allah akusamee, ili uanze siku zako 10 uko na umemlilia Allah subhanahu wa ta'ala na umetubia. Na sisi lazima tuna haja, ndugu zangu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, mimi namuomba msamaha Mwenyezi Mungu na ninatubu kwake kwa kila siku mara 70. Ndio Mtume. Kumbe mtu kulia kwa Allah na kutubu, hii ni sifa ya uaminifu. Watu wenye kurejea kwa Allah ndio wanarejea kwake, kwa sababu aslan, ndugu zangu Waislamu, nikwambieni kitu kimoja: kila ukidharau madhambi ndivyo roho yako inazidi kuwa ngumu kwenye ibada na inazidi kupotea. Muislamu hapashi kudharau madhambi. Muislamu hapashi kudharau kosa. Unaambiwa kosa ukaona kitu cha kawaida, shtuka. Abu Umama al-Bahili alituelezea Mtume swalla sallam aliulizwa alama ya imani nini? Akamjibu mwenye alimwambia alama ya imani nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha sarratka hasanatuk wa saatka sayiatuka fa anta mu'min, ukifurahishwa na jema lako uliotenda, ukafanya ibada ikakufurahisha na ukakasirikishwa na kosa lenye umetenda, hii ni alama ya imani yako. Yaani mtu akikumbushwa kosa alifanya akafanya kibri na akachukia, ni alama ya moyo unaingiwa na unafiki. Mwaminifu akikumbushwa kosa, subhanallah, unalia, unamlilia Mwenyezi Mungu msamaha. Lakini unakumbushwa kosa ndio una ukaidi na kibri, hii ni alama mbaya. Na hilo limekuja masruhan, limetajwa wazi na hadithi ya Mtume Muhammad sasa katika Sahihi Muslim, hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Muslim, Mtume alayhi salatu wassalamu anasema, na katika Sahihi Bukhari pia ipo hadithi hiyo, anasema innal mu'min yara, kama fi maana alhadith, yara dhunubahu kaannahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi, mwaminifu anaona madhambi yake mfano wa mtu amekaa chini ya mlima umekatika, unakaribia kumwangukia. Saa zote anapokaa naangalia usimwangukie. Lakini akiwa mnafiki, yara dhunubahu kadhubabin Taqawa ala anfihi faqala hakadha, anaona madhambi yake kama nzi mwenye anakuja anadema puani mwake, anafatuza kama haujali kitu, nzi atakufanya nini? Ah, nafukuza kwa naendelea na mambo yako. Kwa hivyo ukiona madhambi unayadharau, basi jua moyo wako unaenda vibaya. Kwa hiyo ni lazima tuokope madhambi, Waislamu, tuokope madhambi. Kumbe mtu kuambiwa kukimbia kwa Allah na kutubu, fafiru ila Allah, kimbieni kwa Mwenyezi Mungu, ili tuzipokee siku 10 za Dhulhijja vizuri. Ni kila mtu kabla haujaandama mwezi huyo, mnamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unafanya tauba, ili siku 10 ambazo ndio siku 10 bora katika mwaka zikukute na wewe umefanya toba. Tatu ni saumu, ibada kubwa ambayo utadumu nayo mchana mzima ni ibada ya saumu. Na tumesema ubora wa siku 10 hizi uko mchana zaidi sana, ni mchana, wakati wa kazi na maisha. Utapata muda gani wa kusoma Qur'ani sana mchana na huko kwenye kazi? Utapata muda gani wa kusimama ukasali sala za mchana nyingi tu na wewe uko kwenye kazi? Utapata muda gani wa kufanya kheri nyingine mbalimbali za kuona wagonjwa, kutoa mambo mengi tu. Kumbe ibada ya saumu itakuchukulia muda mrefu kwa mchana mzima, unajua uko kwenye ibada, ingawa utashindikiza na mengine, lakini saumu itachukua muda mrefu kwenye ibada. Jambo la tatu ni lile takbira tulisema, tulikuwa tushalitaja, kuzidisha takbira kama zile tunazosoma tunafanya kwa siku ya Eid. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mara nyingi, saa zote, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa ndani ya gari, ukiwa umekaa, yani ukijishughulisha kila ukishtuka, kila baada ya muda kumbuka utoe takbira. Kila ukikumbuka utoe takbira, ambazo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumatin. Allah amesema wamtaje Mungu sana katika siku ambazo maalumatin fadailuha, ubora wake unajulikana wazi, ni ubora mkubwa, wamtaje Mungu sana. Kwa hivyo hiyo ni katika ibada Mwenyezi Mungu ametuwekea katika hizi siku ambazo mtu anaweza kuhudumisha. Miongoni mwa ibada pia aliktharu min tilawati alqur'ani alkarim, kuzidisha kusoma Qur'ani sana. Kwa wale ambao ni wana wepesi wa kusoma Qur'ani, wasome sana Qur'ani kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ndio khairu dhikri, ndio dhikri iliyokuwa bora, maneno ya Allah. Kusoma sana Qur'an, watu wasome Qur'ani sana. Na zaidi ya hivyo, aliktharu min al-a'mali saliha, kuzidisha matendo mema mbalimbali kama salatu nawafila za mchana, sala za sunna, salatu duha, mtu uswali mara nyingi, udumu kwazo mchana, uswali zile sala za sunna za kawaida baada ya kila faradhi na kabla ya kila faradhi, na sunna zingine za kujitolea uswali mashallah mchana kwa wingi hivyo. Hizi ni katika ibada ambazo mtu azifanye katika siku hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, na uwezo ukiwepo uandae kichinjo cha laidi uwe na yani katika sunna kuandaa kichinjo cha laidi kama hakuna kiziwizi ni sunna kuliko kwenda kununua ile siku ya laidi, kwa sababu kila unapotembea na kila kichinjo unakipeleka kwenye majani, kinakula majani ule mbuzi au kondoo au ng'ombe, kadiri mnavyokuwa mnamfanyia ile kazi ya kumpeleka na kumrudisha, ile kazi mnayoifanya kwa ajili ya Allah, yani inakuonyesheni kuwa nyie kwa kweli huyu ng'ombe tumemuweka kwa ajili ya Allah siku ya Eid. Angalia shuur, yani hisia ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumweka Mola wako mbele. Yani yule ng'ombe mnakuwa mnamtafutia Chakula mko naye, yule mbuzi yule kondoo mko naye, mnampeleka kwenye majani, mnamrudisha. Hisia rohoni, tunamweka huyu kwa ajili ya Allah siku ya Eid. Kwa hivyo ukiwa fursa iko mapema kumnunua mbuzi huyo akawa hapo, aidha ng'ombe, ni vizuri. Na anaweza hata mtu mmoja akamnunua ng'ombe, si lazima kwamba, sio katazo. Aha, kama mtu ana uwezo wa kumnunua ng'ombe amnunue ng'ombe, sawa. Lakini bora, yani walileta khilafu kidogo maulama, nini bora hapo? Umeshaona? Sasa ni kondoo, ni ngamia, ni mbuzi, ni ng'ombe. Imamu Shafi ana maneno mazuri sana kwenye kauli, anasema al-aktharu lahman aktharu thawaba. Ndio kauli ya Imamu Shafi. Mnyama ambaye ana kitoweo kingi ndio ana thawabu nyingi. Ingalao wengi walimili kwa kondoo, wakasema kondoo na nini na nini, lakini unaangalia sawa na hali na mazingira yenye yako kwa watu, maisha ya watu. Watu wakiwa wote ni matajiri mjini, hakuna mtu atahitajia kwa mwingine. Hapo wahimizane watu watoe kondoo, uchinje kile ambacho utakula nyumbani kwako umalize. Lakini watu karibu 100 hawachinji, watu watano sita ndio wachinji. Tuhimizane kuchinja ng'ombe ili tupate kile tutachokula na tuwagawie watu wengine. Eh? Na mtu akiwa na uwezo wa kumnunua ng'ombe mmoja amnunue. Hawawezi au hawezi, washirikiane mpaka watu saba. Wakija watu wawili wakanua, inajuzu. Watatu inajuzu. Lakini saba ndio kipimo cha mwisho Mtume ameweka, tusizidishi saba. Tayib, tumnunue mnyama wa kuchinja siku ya Idi mapema, tuwe naye ili kadiri tutavyokwenda kumchunga na kumfuatilia, tunakuwa kuna hisia ile ibada ya kuchinja katika siku kuu ya Idi. Mwenyezi Mungu atujalie insha Allah kufika salama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya na atujalie siku hiyo au siku hizo tukufu ambazo ziko mbele yetu tuzianze kwa amani na salama. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kumzogelea na kufanya tauba na kuomba maghfira kwake Mwenyezi Mungu, na atutakabalie yote ambayo tutakayoyafanya katika siku hizo insha Allah. Mwenyezi Mungu akitujalia, darsa la kufata tutazungumzia hukumu za kichinjo cha Idi na sifa zake, ili tuwe na uwazi zaidi katika namna ya kuandaa vichinjo vyetu vizuri. Allah akitujalia insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Shamsuddin TV, nuru kwa